Subscribe, like and comment.
Sende kwao pongezi wote baba na mama, walao kubwa penzi la kumuoza mwana, pia yao malezi ya kumchunga vyema, wajibu kazi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله تعالى من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول المولى الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu bwana mtukufu bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika kuizungumza familia, tumeona kwamba familia ina mihimili mikuu miwili, nayo ni baba na mama. Lakini familia inapokuwa ni pana zaidi, kama tulivyozungumza mara nyingi, ni extended family. Wanaozingatiwa si baba na mama tu kama mihimili ya familia, bali wajomba, mashangazi, babu, bibi wa pande zote mbili wanakuwa na nafasi sana katika familia hiyo, na hivyo basi mchango wao katika kujenga unakuwa ni mkubwa sana. Na hizo ni katika faida na manufaa ya familia inayojulikana kama extended family. Tukimtizama mke na mume katika mambo ya ndoa na ile dharura ya kuwepo na mume na mke, tunagundua kwamba kuna mambo mengi sana ya kuzingatiwa kama haki za mume na wakati huo huo wajibu wa mume, na vile vile kuna haki za mke na wajibu wa mke. Aya tuliyotangulia kuisoma ni aya ya Qur'ani. Mungu anasema, wallati takhafuna nushuzahunna, na wale ambao mnahofia au mmetambua uasi wao, yani kutokuwa na taa kwao kwa waume zao. Na kwa sababu aya hii imeanza kwa arrijalu qawwamuna ala nisai, waume ni wasimamizi wa wake. Sasa ikiwa mume ni msimamizi na si mtawala, ana mambo anatakiwa ayazingatie, na akiwa mke ndiye mwenye kusimamiwa, sio mwenye kutawaliwa, kuna mambo anatakiwa ayazingatie. Lakini inapokuwa taa haipo, yani mke hana heshima wala hamtii yule msimamizi ambaye ni mume. Na haya tunayazungumza kwa sababu mtiririko wake ndio unaokwenda mpaka kufikia suala zima la talaka ambayo ni jaiz katika Uislamu, na tunataka tuione huko baadaye kwamba kwa nini talaka inaruhusiwa katika Uislamu. Mungu anasema ikiwa mume kishatambua kwamba mkewe hamtii, anatoka bila ruhusa yake, ana maamuzi yake mwenyewe binafsi, Anafanya alitakalo, hahitaji idhni wala ridhaa ya mumewe katika yale mambo yake. Na hapa ifahamike taban, tunazungumza mume kutiiwa na mkewe katika mambo ambayo si ya kumwasi Mungu. Mume kaamrisha katika jambo ambalo ima ni amri ya Mungu na ima ni jambo mubaha ambalo halijakatazwa. Kwa hivyo, kwa sababu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Muumba. Kwa hivyo kaamrisha jambo ambalo si haramu kufanywa, mkewe amtii, anatakiwa amtii. Sasa ikiwa tayari mume kishatambua kwamba mke hana taa kwake, kwa lugha ya kisheria anaitwa almar'atu nashiza, mwanamke asiyetii, asiyemtii mumewe. Taban kuna haki fulani atazipoteza kwa mumewe. Mwanamke asiyemtii mumewe kuna haki atakazipoteza kwa mumewe. Mungu anasema fa'idhuhunna, kuna hatua mbalimbali, kwa sababu mke si malaika, mume si malaika. Kwa hivyo kuna hatua ambazo zinatakiwa tuzipitie ili tufikie mahala imma turekebishe, imma ifikie hadi ya kwamba sasa wawili hawa hawawezi kuishi pamoja. Lakini si jambo tu la kukurupuka mara moja tu basi ndoa ikafa kwa sababu tu ulimwambia asitoke akatoka, basi tena. Kuna hatua ambazo Mungu kazitaja, vigezo ambavyo lengo ni kusuluhisha na kurekebisha mambo. Kwa hiyo hatua ya kwanza, fa'idhuhunna, wapeni nasaha, wapeni mawaidha. Na hili ni kwa nini tutalielezea, lakini kabla hatujalielezea tumtizame mama mwenye hikma na busara katika historia aliyejulikana kwa jina la Umamatu bintul Harithi. Umamatu bintul Harithi alikuwa ni mama, na historia inaonyesha kwamba alitoka katika familia yenye uwezo, sio familia maskini, familia ina uwezo, ina uchumi mzuri. Na mama huyu alimuhusia binti yake katika usiku ule wa ndoa yake kwamba sasa binti yake anakwenda kwa mumewe. Kwa hivyo akatoa wasia kwa binti yake, ni wasia wa kidhahabu kutokana na umuhimu wake, kwamba utakapokwenda wewe sasa, namna ya maisha unayotakiwa uishi na mumeo ni hii. Akampa wasia, lakini alitoa introduction kabla ya kutoa wasia huo, akamwambia kwamba suala la kutoa wasia kwa mtu si kwa sababu mtu yule ni mkosefu wa adabu, bali ni kumsaidia aliyeghafilika na ni kumkumbusha aliyeghafilika na kumsaidia mwenye akili, yani kuisaidia ile akili yake kufahamu mambo zaidi. Kisha akamwambia, lau kama mtu angekuwa anaitaka ndoa na mume eti kwa sababu ya utajiri, basi mimi ningekuwa ni katika watu wenye kujitosheleza na waume. Lakini kwa sababu Mungu kaumba wanawake kwa ajili ya wanaume na wanaume kwa ajili ya wanawake, ile haja iko pale pale. Si suala la kwamba unakwenda kwa mwenye uwezo au unakwenda kwa asiyekuwa na uwezo. Kwa hivyo akamweleza binti yake, kisha akaanza kutoa wasia wake. Huyu Umamatu bintul Harithi anamueleza binti yake, anampa wasia usiku ambao atatoka katika nyumba ya baba yake na mama yake, yule binti ahamie kwa mume wake. Akamwambia, ei bunayya, ewe binti yangu kipenzi, innaki farakti aljawa alladhi minhu kharajti, hakika wewe sasa umetoka katika mazingira ambayo uliyazoea. Utaondoka sasa katika nyumba ya baba yako na mama yako, utakwenda katika nyumba nyingine ya mumeo. Kisha akamwambia, wa khalafti al-isha alladhi fihi darajti, na umesha khalifu, umekwenda kinyume na maisha ambayo uliyazoea. Pengine pale nyumbani kuna aina fulani ya maisha tangu ulipokuwa mdogo mpaka umepevuka, umezoea maisha hayo. Maisha katika chakula chenu, katika kulala kwenu, katika mahusiano yenu, wewe na ndugu zako, wewe na wazazi wako. Kwa hivyo ni kama umetoka katika himaya fulani, mamlaka fulani, nyumba fulani ambayo ina nidhamu yake ya maisha. Pengine unakwenda katika nyumba nyingine yenye nidhamu tofauti. Na hii ni nukta muhimu sana, kwa sababu mara nyingi sana mwanamke au mwanaume anapooa, mwanaume au mwanamke anaolewa, wakahamia katika nyumba mpya, hutaka kutafsiri yale maisha aliyoyazoea kwa baba yake na mama yake katika ile nyumba yao mpya. Library yake kuhusu maisha ya familia ni ile ya yale maisha aliyoyazoea nyumbani kwao kwa baba yake na mama yake. Ndicho anachokifahamu. Na akiona jingine tofauti, pengine anaweza kupatwa na shoku. Na hii ifahamike kabisa kwamba unapokwenda sasa, unakwenda katika eneo jingine lenye nidhamu nyingine ya kimaisha, na unatakiwa uwe tayari kulipokea hilo, la sivyo utapatwa na shoku. Kwa hivyo alimwandaa kisaikolojia binti yake kwamba bwana, umezoea maisha fulani hapa, na kama tulivyosema ulikuwa matajiri wenye uwezo, kwa hivyo pengine hapa ulikuwa kila unachokihitajia unakipata, lakini huko unapokwenda pengine itakuwa ni tofauti. Kwa hivyo akamwambia, wa khalafti al-isha alladhi fihi darajti, na sasa umekhalifia, umekwenda kinyume na yale maisha uliyoyazoea miaka yote. Ila wakrin lam ta'rifihi, unakwenda katika makazi hukuwahi kuyajua. Wa qarinin lam ta'lifihi, na mwenzako utakayekuwa naye hukuwahi kumzoea, yani humjui yukoje, anafurahishwa na nini, anakasirishwa na nini, anapenda nini, anachukia nini, anapenda kuniona vipi, anapenda kula nini. Kwa hivyo unakwenda kwa mtu ambaye hukumjua tangu hapo. Sasa kama mambo ni hivyo, kuna kanuni, kuna principles za jumla ambazo ukizitumia unaweza kufaulu katika hayo makazi yako mapya. Fahfadhi lahu khisalan ashran yakun laki dhukhran, basi hifadhi kwa ajili ya huyo mumeo sifa 10. Hizi zitakuwa kwako ni kitu chenye thamani, chenye kuthaminiwa, chenye kuenziwa kwa huyo mumeo. Haya mambo 10 yachukue, nenda nayo, kaingie katika makazi yako mapya, kaingie kwa rafiki na mtu wako wa karibu mpya. Ukiweza kwenda na vigezo hivi, japo humfahamu, utafaulu katika hayo maisha mapya. Amma alula wathania, ama jambo la kwanza na la pili, falkhushu'u lahu bilqanaati wa husni sam'i lahu wattaa. Jambo la kwanza na la pili ni kumnyenyekea kwa kukinai. Kukinai maana yake nini? Yani uwe umemshiba, usiwe na akiba ya mapenzi ya mwanaume mwingine wakati unaye yeye mumeo. Kumkinai, kumshiba mumeo, kwamba una kanaa, una kutosheka na mumeo kiasi kwamba huna akiba ya mapenzi yoyote yasiyokuwa ya mumeo. Ukiingia katika nyumba yako na una mume, kisha ukatamani kwamba lao ningekuwa na mume wa sampuli fulani, mnene kama yule, mrefu kama yule, mweusi kama yule, kabila kama la yule, pale utakuwa wewe huja kinai, huja shiba, huja tosheka na waume wengine, ukatoshelezeka na mume wako yule ambaye Mungu kakuchagulia. Kwa hivyo hii ni sifa ya kwanza, kwamba mnyenyekee na uwe umejitosheleza na yeye, umekinai wengine, unamtaka yeye peke yake, hutamani, huna akiba ya mapenzi kwa mwingine asiyekuwa yeye. La pili ni wahusni sam'i lahu, na kumsikiliza vizuri, wa taa, na kumtii. Msikilize vizuri, akisema lake si na wewe unasema lako. Anapozungumza msikilize amalize, akishaweka kituo na wewe zungumza. Kwa hivyo msikilize vizuri, lakini mtii madhali anayokuamrisha si yale ya kumwasi Mungu. Kwa hivyo ukiweza kufanya haya mawili, ni moja katika hizo dhakhira, ni katika johari, Chombo chenye thamani sana ambacho utaingia nacho katika nyumba yako. Kisha akaendelea kwa kumwambia wa amma thalithatu warabi'a, ama jambo la tatu na la nne, fatafaqudu limawqi'i ainaihi wa anfihi, yajali sana maeneo ya macho yake na pua yake. Yani yajali macho yake, jali pua yake. Vipi? Fala taqau ainuhu minki ala qabihin, jicho lake yule mume lisione kibaya kwako. Yani akitizama asione kitu kibaya kwako. Vipi? Wala yashumu minki illa atyaba rihin, na vile vile asinuse kwako ila harufu nzuri. Yani asikuone katika mazingira hayapendi, mchafu, mavazi yako machafu, una masinzi, huja nawa uso sawa sawa, hupendezi, huvai nguo maridadi, yani huvai vizuri, huvai nguo safi, ni mtu uko ovyo ovyo, madhali ushaolewa tena hujali. Kama vile Waswahili wanaopiga mfano kwa mama anayenyonyesha, kwa maana hajali sasa usafi wake, hajali kubadilisha kwake nguo, tena yeye ananyonyesha, basi ananyonyesha. Kwa hivyo Uislamu unamtaka mwanamke, na hizi ni aya za Qur'an, ni maneno ya watu watukufu kama kina Ibn Abbas, kwamba mwanaume vile vile anapenda sana kuona mkewe kapendeza, yuko vizuri, nywele zake maridadi, uso wake maridadi, ikiwezekana kupaka wanja, kupaka hina, ili mradi awe na mvuto kwa mumewe. Huu ulikuwa ni wasia mzuri sana kwa huyu Umama binti al-Harith, kwa binti yake. Kwa hivyo kwanza asione baya kwako, wala asinuse ila harufu nzuri. Usinuke jasho, usinuke mdomo, usinuke miguu, yani uwe unatoa harufu nzuri kwake. Na kama huna vya kufanya hivyo, basi usitoe mbaya. Kwa hivyo mambo haya yazingatie, usidhani kwamba kwa kuwa ushaolewa sasa lolote lile ni sawa tu. Zamani kabla hajakuoa akikuona unapendeza, kisha ukija nyumbani unajiachia, anakuona mbona huyu si yule nilokuwa nikimuona, mbona anatofautiana na yule nilokuwa nikimuona. Kwa hivyo isiwe kule kupendeza kwako kabla ya kuolewa ilikuwa ni chambo tu, kwamba sasa ushavua samaki wako, hakuna haja ya chambo kile tena. Ya kile chambo kiendelee, uwe maridadi, uwe msafi, lakini wakati huo huo ukiweza kuwa kutumia manukato, kutumia udi, kutumia wanja, kutumia perfume, kufanya chochote sawa, huwezi angalau kuwa msafi tu, kwa sababu hizi harufu mbaya kuna wengine ambao zinawatia hali fulani ya kutokupenda. Yani ni watu ambao wanapenda waone kitu kizuri, kuna wengine hawajali, lakini wewe weka kanuni hiyo, uishi na mumewe katika sura kama hiyo. Sasa hili linaweza likayafanya yale mapenzi baina ya mume na mke yakawa imara na madhubuti zaidi. La sivyo, kama utayaacha mambo haya, kisha huyo mume akayapata nje, akampata anayependeza zaidi nje, akaonyesha kuwa anampenda, akampata ambaye ananukia vizuri, msafi, maridadi, kisha akamuonyesha kuwa anampenda, ni rahisi sana kupokonywa mume wako. Hatutaki kujustify vitu hivyo, lakini tunachotaka kusema ni kwamba kwa nini uwe sababu ya kumtia mumewe mtihani? Kwa hivyo jitahidi mambo haya, na mwanamke maridadi hodari hachoki kupendeza mbele ya mumewe, hachoki kuwa msafi mbele ya mumewe, kwa sababu anajua hilo ni msingi wa maisha. Hata akifikia umri wa mtu mzima, utamuona ni maridadi bado, ni mtu nadhifu bado kwa mumewe. Kwa hivyo akamwambia jambo la tatu na la nne ni kwamba ujali maeneo ya macho yake na pua yake, basi jicho lake lisione kitu kibaya kwako, wala asinuse kwako ila harufu nzuri. Wa amma alkhamisatu wassadisa, na ama jambo la tano na la sita, Fatafaqudu liwakti manamihi wa taamihi, jali sana muda wa kulala kwake na chakula chake. Hivi ni vitu vidogo, lakini mara nyingine huleta migogoro ndani ya familia. Mumeo pengine kachoka, anataka kupumzika, hakikisha kwamba hapati kero, hapotezi usingizi wake. Pengine ni mchana au hata ni usiku, hujui anakutana na mambo mangapi huko nje, pa kupumzika nyumbani. Kwa hivyo utamuona mke mwenye kumjali mumewe, hapendi hata watoto wacheze karibu ikiwa mume wake kapumzika, kwa sababu anajali kule kupumzika kwake, kwa sababu kupumzika ni kupata nguvu ya mumewe kuhangaika. Kwa hivyo huu ulikuwa ni wasio vile vile la tano la sita. Kwanza, jali wakati wake wa kulala. Anapolala hakikisha amepumzika vya kutosha. Usiwe wewe ni sababu ya kero yeye kukosa usingizi. Hilo ni la kwanza. Lakini muda wa chakula, ndugu zangu, hivi vitu utaviona vidogo sana, lakini ukivitizama katika familia zetu utaona ni chimbuko la mizozo mingi katika familia. Muda wa chakula, asubuhi anasubiri umalize chai wewe ili yeye awahi kazini. Anachelewa kazini kwa sababu hukuandaa chai kwa wakati. Huyu akifika kule lazima atafute mahali pengine aweze kupata kile ambacho angekipata nyumbani. Pengine katoka mahali kaja mbio nyumbani, anataka ale tu aondoke. Chakula hakiko tayari, na pengine ulikuwa ukipiga domo na mashoga zako. Hivi vitu vidogo, lakini huwa vinaibua mizozo katika familia zetu. Muda wa chakula, mara nyingine hata anataka kuja na rafiki yake kula. Vipi chakula tayari? Bado, imekuwaje? Utakuta mara nyingine ni uzembe tu wa kawaida, mtu kupiga domo, kuchelewa hili, kuhakikisha kwamba unafanya mambo mengine kwanza, chakula cha mwisho. Kwa hivyo kausiwa kwamba hakikisha kwamba jambo la tano na la sita unajali muda wake wa kulala na muda wake wa chakula. Usiwe hapa unamchelewesha mumewe au unakuwa ni sababu ya mumewe kukosa hivyo. Fa inna tawatura aljui mulhiba wa tanghisu an-naumi mughdhiba, hakika chakula kinapochelewesha mtu akawa anasubiri chakula, ni moto, ni lahab, ni kitu kinamchemsha mtu. Na chakula ni kitu kidogo, lakini kinaweza kaibua mambo mengine, hasira na vitu kama hivyo. Lakini vile vile kumharibia mtu usingizi wake, kutojali usingizi wake, linatia hasira pia hilo. Kwa hivyo hakikisha mumeo anapumzika vya kutosha na anapata chakula kwa wakati. Wa amma sabi'atu wathamina, amma jambo la saba na la nane, falihtirasu bimali, ni kule kuchunga mali yake. Usiwe mfujaji wa mali ya mumeo. Usiwe kazi yako mapambo tu, hujali anazipataje. Wewe ukiona wajirani kapendeza, na wewe unamkera mumeo mpaka na wewe upate kama yake. Wewe ukiona sherehe ya binti ya jirani imependeza, unataka ya kwako iwe zaidi. Sasa mumeo anazipata wapi? Anapora, anaiba, sio shughuli yako. Yeye azilete tu ili ukamilishe malengo yako. Kwa kukopa, kwa kufanyaje, si muhimu kwako. Kwa hivyo kuna wake ambao kwa hakika ni mtihani, ni kero, kwamba mumewe kazi yake ni kwenda mbio tu kuhakikisha anamridhisha na haridhiki. Yeye kila jambo analihitajia yeye, kizuri chote kikionekana mtaani na yeye anakitaka. Sasa katika hali kama hii hupunguza mapenzi. Katika vitu vinavyoongeza mapenzi baina ya mume na mke ni ile mke kutambua kwamba mumewe anajali mali yake, anahifadhi mali yake. Kama ni mfanyabiashara, mkewe akiwemo katika biashara, hodari wa kuchunga, hapendi uharibifu ndani ya nyumba, hapendi vyombo vivunjwe ovyo ovyo, hapendi vifaa vya ndani viharibike, anatunza vile vitu. Panapoletwa vitu haachi vikaharibika, kama ni matunda, kama ni chakula, anahakikisha hatupi chakula. Kwa hivyo anajali na kuthamini kile kilichotolewa fedha chenye thamani, kwa sababu mumewe kaingia gharama. Mume akimtambua mke wa sampuli hiyo Kuongeza mapenzi kwake. Lakini mke anapokuwa vikiletwa vyakula, yeye kutupa kwake ni kitu cha kawaida, na wengine zaidi ya kutupa na zawadi anatoa kwa jirani, kwa sababu si yeye alionunua. Akija shoga yake nyumbani, anamchukulia bakuli la maharage, anamwambia chukua zawadi, kwa sababu vya mumewe yeye kutoa, kujenga urafiki na wenzake kwa kutoa vya mumewe yeye ni kitu cha kawaida tu. Sampuli ya namna hiyo mume akifahamu anakosa mapenzi ya kweli kwa mkewe. Kwa hivyo hakikisha kwamba unatunza vya ndani na unatunza vya mumeo, bali mara nyingine unamshauri mumeo asifuje, asifanye israfu pale anapofanya israfu. Kwa hivyo utamuona yule mume pamoja na kuwa ni mtu ovyo ovyo, pengine hajali, atafikia mahali asifu, aseme mke wangu bwana, mke wangu bwana anaweza kutunza, mke wangu bwana ana bajeti nzuri, mke wangu bwana ndio wa kumpatia chochote cha thamani ya kihifadhi. Lakini ikifikia mahala mume anaogopa hata mkewe ajue kwamba ana hela, kwa sababu akifahamu tu yeye anaibua jambo. Unajua mimi nilikuwa hivi, nahitajia hichi na hichi na hichi. Kwa hivyo mume wa sampuli hilo utaona hapendi hata kuingia na fedha nyumbani, hapendi hata mke ajue kwamba kafungua akaunti, kwa sababu yeye ni mtu, ni consumer, ni mtu wa matumizi, matumizi, matumizi. Lakini anapofahamu mumeo kwamba wewe unatunza vizuri mali, akizipata tu, wa kwanza, mke wangu hizi hapa, shika, kwa sababu anajua akizifikisha kwa mkewe ziko salama, zitatunzwa. Na unapotaka kutoa atakwambia za nini? Hapana bwana, baba nani, hapana, tuhifadhi hizi, hicho kitu hakina thamani ya kununuliwa, hakina maana. Kwa hivyo anaweza kukushauri zaidi, kwa sababu yeye anaweza kutunza mali yako. Kwa hivyo mke afahamu kwamba kila atakapotunza mali ya mumewe ataongeza mapenzi, lakini na mume atajenga imani zaidi kwake, na pia hatakuwa na wasiwasi kwamba nikiondoka mimi mke wangu anaweza kustahamili na kuhimili kuitunza familia. Kama utakuwa na wangapi ambao wamefiwa na waume zao na mali zikaachwa na hawakupokonywa hata na ndugu, lakini kwa muda mfupi tu wakawa maskini, kwa sababu ni maconsumers. Yeye mumewe ameshakufa, 40 imekwisha, sasa yeye ndio single mother, single parent, yuko pale na watoto. Mashoga wote wanahamia kwake, anawaonyesha mbwembwe zote, kila siku anafanyia hichi, anafanyia hichi, anafanyia hichi, kisha hata akizimaliza sasa na ushoga unakufa na urafiki unakufa. Kwa hivyo jambo la msingi linalotakiwa kutizamwa hapa ni mke kuonyesha wazi namna anavyojali mali ya mumeo, wal ir'a'u bihashmihi wa iyali, na kuchunga heshima ya mumewe na familia yake, sawa sawa ni ndugu zake au ni watoto wa yule mume. Yani aonyeshe kujali, mkwe wake amekuja, wa kiume au wa kike, wifi yake amekuja, yeye awe ni mwema kwao, isiwe ni yule ambaye hawataki ndugu za mumewe. Of course na ndugu pia wanatakiwa waheshimu mipaka ya familia. Tunaposema mambo haya ni kubalance, kwa sababu ikiwa ni wale ndugu ambao wakiingia kwa mtu wanataka wawe free kama kana kwamba nkwao, vile vile unajulikana muda wa kuingia tu, kuja tu, lakini kuondoka haujulikani. Watawanyima uhuru hata watu, mtu na mkewe. Kwa hivyo na upande wa pili pia uheshimu ile familia, ujue mipaka ya nyumba ya mtu. Lakini na wewe kama mama mwenye nyumba wajali, usiwaonyeshe uso mkavu kwamba huwataki. Na wale vile vile na wenyewe wajali, waheshimu nyumba ya mtu. Wakija wajue kwamba tunakuja, kuna kuondoka, tuna mipaka yetu. Wajue kwamba watu hao vile vile wanahitajia faragha zao, wanahitajia uhuru wao, kwa sababu unapoingia katika nyumba ya mtu unaharibu na kutengua ratiba yao. Sasa wanaweza kuvumilia, na ndio heshima ya kibinadamu, lakini ikiwa ni suala la muda mrefu pia utawakera. Kwa hivyo akamhusia vile vile ajali na kuheshimu familia ya mumewe. Wa malakul amri fil mali husnu taqdiri, na kinachozingatiwa katika mali ya mumeo kuijali ni kuwa na mipango mizuri. Sio yule mwanamke ambaye akipewa bajeti ya mwezi inakwisha baada ya siku 10.
Mara nyingine akipewa hata za mtu azishike pia zinaliwa. Kwa hivyo awe na mipangilio mizuri, anajua mimi kwa mwezi nahitajia sukari kiasi gani, mchele kiasi gani, mafuta kiasi gani, na akivinunua vile vile anavijali, anazingatia matumizi. Kwa hivyo awe na mipangilio mizuri. Wa fil iyali husnu tadbir, na katika familia ya mumewe kuwa na nidhamu nzuri ya kimaisha, kuwa na mipangilio mizuri, nidhamu ya watoto kulala, kusoma, vile vile kucheza. Awe na mipangilio, asiwe ni mwanamke anaishi kiholela na watoto wake. Wa amma tasi'atu wal ashira, amma jambo la 9 na la 10, fala ta'sina lahu amra, usimwasi mumeo kwa jambo lolote. Wala tafshina lahu sirra, wala usimfichulie siri yake yoyote. Manake mume na mke wana siri nyingi. Usiende wewe kufungua bunge kwenye saluni ukahadithia yako na mumeo, wenzako wakashangilia, kesho yakaenda kwa mwingine na mwingine, ile heshima yako itashuka na ya mumeo. Kwa hivyo kinachotakiwa ni kwamba ufiche siri yako na mumeo. Mara nyingine mnagombana katika mambo madogo tu, isiwe mkigombana tu dakika chache baada ya kugombana unyanyua simu unampigia mama yako, unampigia baba yako, unaanza kumshtakia kwamba mume wangu hivi na hivi na hivi na hivi. Si vizuri. Jaribu kustahamili, vumilia. Na ni mambo mengi yanavumilika, mume anamkosea mke na mke anamkosea mume, lakini kuvumiliana ni jambo la msingi sana. Kwa hivyo usifichue siri. Aibu kubwa ya familia zetu sasa hivi inafikia mahala mke au mume anaweza kufikia mahala hata yale ya faragha baina yeye na mumewe anayasimulia. Anaweza kumsifia mumewe katika ile faragha, au akamkosoa mumewe katika faragha yao, kisha yale anayatoa anayapeleka nje. Na wanawake wengine bila kujua, na yeye anayatoa ya kwake kumweleza mwenzake. Wanapeana taarifa, zinasambaa huku na kule, zinakwenda mara nyingine zinawafikia wanaume. Na mwanamke mwingine akiwa sheitani, akisikia sifa fulani za mwanaume ambaye si mumewe, huwezi ukajua kwamba unamchonjea mumeo vile vile, unamtia katika mtihani. Kwa hivyo akikutana mwanamke yule na mumewe, anamjua nje ndani, unamfanya mumewe akitembea amevaa nguo lakini yuko uchi. Kwa hivyo anayemtizama anamjua mpaka ndani yukoje, kwa sababu wewe umemvua nguo mbele ya wenzako. Sasa ni aibu na kasoro kwako, lakini na kwa mumeo, na wala humkosoi na kumtia aibu mumeo peke yako. Kwa hivyo usimtolee siri yoyote ile. Fa innaki in khalafti amra, hakika wewe ukiwa utakhalifu amri za mumeo, hasa katika mambo ambayo si ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umemvunjia heshima yake. Na ikiwa utafichua siri zake, wa in afshaita sirrahu lam ta'mani ghadra, huwezi ukasalimika na vitimbi vyake, kwa sababu sasa ni mapambano. Umefichua siri, kafahamu, lazima na yeye kama binadamu ajaribu kufunika lile lile funuliwa. Atatumia vitimbi gani, mbinu gani? Huwezi ukawa na usalama na hilo, manake na yeye anaweza kuibua ya kweli na ya uongo akayasema. Na haya mambo yapo sana katika mambo ambayo kwa watu wanaoitwa mashehe, maustadhi, walimu wa kidini, katika kesi ambazo wamezizoea kuzisikia, ambazo mara nyingi ni mambo ya kubuni na uongo. Mume na mke wameshindwana, wamegombana, pengine mke hamtaki mume kwa sababu zake yeye mwenyewe tu. Namna ya kukinaisha watu kwamba hamtaki, anakwenda kusema kwamba huyu mtu mwenyewe wala hata si rijali, mtu mwenyewe wala hanikinaishi, mtu mwenyewe hanishibishi, yani kuonyesha kama ana kasoro fulani za kimaumbile, za kijinsia. Au mara nyingine hufikia mahala akatangaza uongo, na nimepata kuwasikia wengine wakizungumza, na ni wakina mama, ni wanawake, kwamba katika mambo ambayo watu huibua katika mizozo inapotokea baina ya mwanaume na mwanamke, Mwanamke hataki kuendelea kuishi na yule mwanaume, husingiziwa kwamba bwana huyu kwanza mimi simtaki, yeye mwenyewe ananitaka kinyume na maumbile, na mimi naona kwamba siwezi mambo haya, kwa hivyo naona hanifai. Basi yakishasemwa mambo yale, familia nzima huitikia na kusema kama ni hivyo basi achana naye. Sasa nani atathibitisha wakati nyie hayo ni katika faragha zenu? Unakuta hakuna shahidi na haitajiki shahidi katika mambo hayo taban, lakini hutumika kama mbinu ya kusema jambo ambalo utaweza kukinaisha wale wanaokataa wewe kuachana na mumeo, waone kwamba kama imefikia hivyo basi ni haki yako wewe kudai talaka. Nakumbuka mwana dada mmoja akinieleza kwamba katika mambo aliyofundishwa alipokuwa akitaka kuachana na mumewe, aliambiwa aseme hivyo. Kwa akisema hivyo hakuna kikwazo kitakachotokea tena kwamba vumilia. Watu watamwambia hapana, kama ni kiasi hicho basi wewe achana naye. Kwa hiyo tufahamu kwamba mambo haya hayajengi, yanabomoa zaidi. Kisha akasema thumma iyyaki wal farahi baina yadayhi in kana muhtamma, kisha ole wako wewe kuwa na furaha mbele yake, mbele ya mumeo, ikiwa yeye ana huzuni. Yani yeye kapatwa na jambo linamkera, kisha wewe unaonyesha furaha sana mbele yake, ole wako na hilo. Walkaaba, na kuonyesha hasira na huzuni baina yadayhi in kana farahan, ukiwa mbele yake ikiwa yeye ana furaha. Siku ambapo amekuja mumeo ana furaha sana, pengine kafanya biashara fulani, kapata chochote, ole wako wewe uonyeshe kutokufurahi mbele yake. Kwa hivyo akiwa na huzuni mliwaze, akiwa na furaha shiriki naye katika furaha ile, lakini usionyeshe huzuni wakati yeye ana furaha au furaha wakati yeye ana huzuni. Huu ulikuwa ni wasia wa Umama bintul Harith kwa binti yake usiku ule wa ndoa. Na ukitizama utaona kwamba ni mwongozo mzuri utakaokusaidia wewe kuhakikisha kwamba unaijenga nyumba yako na unahakikisha kwamba hapatakuwa na migogoro midogo midogo inayotokea. Katika mambo aliyoyasema, napenda kuhitimisha mazungumzo yetu ambayo ni ya hikma na busara, nimependa kumalizia kwa hayo. Alimwambia binti yake, fakuni lahu amatan yakun laki abdan, wewe ukiingia katika nyumba ya mumeo, kuwa kwake kijakazi, yeye atakuwa ni mtumwa kwako. Yani kila utakapojishusha wewe ukawa ni kijakazi kwake, yeye atashuka, atakuwa ni mtumwa kwako. Kwa hivyo utataka utaamrisha na yeye ataamrisha, na kila mmoja atamtii mwenzake. Kwa hivyo mke ambaye anamtii vilivyo mumewe, mumewe hawezi kukataa maombi yake, hawezi kukataa matakwa yake, madhali si ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unachokitaka utakipata. Kisa nini? We ni mtiifu sana, kila unachoambiwa na mumeo, hewallah, madhali si cha kumwasi Mwenyezi Mungu, yule mume atakuwa ni mtumwa kwako, unachokitaka atakifanya kwa sababu ya ile taa. Kwa hivyo ni mambo ya kubadilishana haki na wajibu. Kwa kadri utakavyoonyesha wema zaidi kwa mwenzako, na yeye atakuwa ni mwema zaidi kwako. Leo tutakomea hapa katika mazungumzo yetu. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sunrise Radio.
Sikiliza kipindi cha Ijue Dini Yako, utajifunza mawazo, fikra na mitizamo mbalimbali kuhusu maisha ya binadamu.
Matatizo na misukosuko ni sehemu katika mafanikio. Jamii ambayo haipatwi na matatizo yoyote yale wala haina misukosuko, jamii hiyo haiwezi kukua. Mtu ambaye maisha yake hayana matatizo, hayana misukosuko, hayana changamoto mbalimbali, mtu yule hawezi kukua kiakili, hawezi kuwa mbunifu. Jamii ambayo inaagiza sindano, vifungo vya shati, wembe, kibiriti, jamii hiyo haiwezi kufikiria kutengeneza kibiriti, sindano au hata wembe. Lakini jamii ambayo ina matatizo ya sindano, Na haina namna ya kuipata sindano, jamii ile hufikiria namna ya kutengeneza sindano. Jamii hiyo hukua kiakili. Jamii hiyo huwa na ubunifu kwa sababu tatizo lililowasibu limewafundisha namna na mbinu za kutatua tatizo hilo.
Sheikh Abdulrazak Amiri kutoka Answar Limamia atakuwa nanyi kila Ijumaa saa 4 mpaka saa 5 asubuhi na saa 1:30 mpaka saa 2 Ijumaa usiku. Nyote mnakaribishwa.
Sunrise Radio.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟